Bonde la Ufa, iwe ni Manyara, Kuna na ziwa lingine ambalo liko Ngorongoro linaitwa Eyasi, iwe ni huko, Kuna ziwa lingine linaitwa Momela ambalo liko Arusha. Kuna lingine linaitwa Natron, na lingine linaitwa sijui linaitwa Langozi, sijui Langozi, liko Mbeya. Maisha, nataka nikuambie, mahali popote na kwenye mto wowote mkubwa, mahali ambako maisha yako yaliingizwa humo, yaliingizwa huko kiuchawi, kiuganga, kwenye ulimwengu wa roho, adui akatumia njia hiyo ili kwamba wewe ubakie kuwa mtu wa kutaabika, ubakie kuwa mtu wa kuhangaika. Nataka nikuambie ya kwamba leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Naomba unitikie kwa sauti. Leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Narudia tena, leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila ziwa ambalo maisha yako yaliangushwa huko, mafanikio yako yaliangushwa huko na adui muovu kwenye ulimwengu wa roho, kwamba wewe hautafanikiwa, kwamba wewe utabakia kuwa mtu wa shida, utabakia mtu wa kusemwa na watu. Nataka nikuambie leo hii kama walikuwa wanadhania kwamba utakuwa mtu wa kuaibika, utakuwa mtu wa aibu, leo hii ipo nguvu ya upako wa kinabii ambao leo unaachiliwa juu yako. Nataka nikwambie kuna mtu ambaye uko hapa unaenda kutolewa, iwe kwenye ziwa kubwa ambalo maisha yako yaliingizwa huko kiuganga au kiuchawi kwenye ulimwengu wa roho, wakakufunga huko, wakaandika jina lako, wakaenda wakatumbukiza huko kwenye mito, kwenye bahari. Nataka nikuambie leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Nasema leo unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tuko mahali pa muhimu sana. Naomba ufuate maelekezo. Ufuate maelekezo haya na utoe sauti. Fumba macho yako, sema Bwana Yesu. Naomba utoe sauti, sema Bwana Yesu, naomba unisamehe makosa yangu yote. Mimi ni mwanadamu. Sema tena, mimi ni mwanadamu, ninakosea. Naomba unisamehe. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Nimeenda mbali na wewe. Mchana huu wa leo ninakurudia wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema hata sasa. Naomba initakase. Naomba initakase. Damu ya Yesu itakase mawazo yangu. Damu ya Yesu itakase kusema kwangu. Damu ya Yesu itakase kutenda kwangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mahali maisha yangu yalipoangushwa kwenye ziwa lolote, iwe ziwa Nyasa, iwe ziwa Victoria, iwe ziwa Tanganyika, iwe ziwa Jipe, iwe ziwa Rukwa ambalo ni bonde la Ufa, iwe ziwa Manyara, iwe ziwa Eyasi, iwe ziwa Momela, iwe ziwa Natron, iwe ziwa la Ngozi, leo hii ni siku yangu. Sema ni siku yangu. Toa sauti, sema ni siku yangu. Ni siku yangu ya kufunguliwa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho wa hekima yuko hapa. Roho wa ufunuo yuko hapa. Leo hii nafsi yangu mahali ilipoangushwa kwenye hayo maziwa, iwe hapa Tanzania au nchi jirani, leo hii ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho wa hekima nisaidie. Roho wa ufunuo nisaidie. Leo hii ni siku yangu ya kukombolewa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Napokea upako wa kinabii. Sema napokea. Toa sauti yako. Sema napokea upako wa kinabii uwe juu yangu sasa. Nipokee uponyaji, nipokee uzima, nipokee uzima kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu. Leo hii iwe watoto wangu mahali walipoangushiwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, leo nawatoa watoto wangu, natoa ndoa yangu kwa jina la Yesu, natoa familia yangu, natoa biashara yangu, natoa kazi yangu, natoa elimu yangu. Haya sasa sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toa sauti kwa jina la Yesu. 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 Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa kwa jina la Yesu. Tamka utolewe mahali ambapo iwe umeshikiliwa kwenye maziwa ambayo ninataja. Nasema huu upako wa kinabii ni upako wa wana, ni upako wa watoto wa Mungu, na uachilia juu yako utoke mahali uliposhikiliwa, iwe kwenye mito mikubwa, toka huko. Malaika wako hapa kwenye mito, iwe ni mkoa ulikotoka, ulikokuwa unaishi ukiwa mchanga, ukiwa mtoto, ukadumbukizwa huko, leo unatoka, malaika wakutoe. Endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, endelea kuomba, tembea, huwa unaomba kwa jina la Yesu. Tamka, jifungue kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, usifikiri adui anapenda, usifikiri adui anafurahia. Nakupa tena muda mwingine tena. Tamka, omba, jifungue mwenyewe, jitamkie mwenyewe, jitamkie juu ya kazi yako, mahali popote iliposhikiliwa, ilipoangushwa, kwamba wewe utafanikiwa, kwamba wewe utaishia hivyo, watoto wako watakuwa wakutangatanga, utakuwa na maisha ya tabu, utakuwa mtu mgonjwa tu. Toka huko, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, uweko huru kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa kinabii juu yako, roho ile ile ambayo Musa aliachilia kwa taifa la Israeli, na iachilia juu yako, ikutoe mahali uliposhikiliwa kwenye mito, toka kwenye bahari, toka kwenye maziwa niliyoyataja, ziwa lolote ulikoshikiliwa, nafsi yako, maisha yako, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaona nguvu imeshuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu unatolewa kwa jina la Yesu. Roho ya hekima yuko hapa, roho ya hekima yuko hapa, roho wa ufunuo yuko hapa, roho wa Kristo yuko hapa kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, usinong'one, toa sauti yako. Haya maombi ni maombi ya kupambana. Usifikiri adui anapenda mahali alikokushikilia wewe utoke kwake. Usifikiri ni kirahisi, inahitaji mapambano kweli. Amua kweli kweli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia upako juu yako mahali popote, iwe kwenye mito mikubwa ukashikiliwa huko, jina lako, nafsi yako, maisha yako, kwamba tuone kama atafanikiwa kwenye maisha yake. Kila atakachokifanya hakitafanikiwa, yeye atapata kuona mafanikio kwenye ndoa yake, atabakia mtu wa kuhangaika kwenye familia yake, na kutamkia ya kwamba uko upako wa kinabii mahali hapa kwa jina la Yesu, na kutoa mahali popote uliposhikiliwa kwenye maziwa niliyoyataja, ziwa Nyasa, ziwa Victoria, ziwa Jipe, ziwa Manyara, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe nchi jirani Ya maisha yako, ulikuwa ukifanya biashara, umeshikiliwa huko, toka kwa jina la Yesu, funguka na uwe huru kwa jina la Yesu. Na kuchomoa huko, malaika wako hapa wakutoe huko kwenye hilo ziwa, ndani ya mto, ndani ya bahari, toka kwa jina la Yesu, toka na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yafunguliwe na uwekwe huru mchana wa leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu na inanena mema hata sasa kwa jina la Yesu. Hii neema iwe juu yako. Mtu wa Mungu, usinong'one, imesema ujitamkie, unajitabiria mwenyewe juu ya maisha yako, na hii neema naiachilia juu yako na waliokushikilia mahali popote nilikotaja kwenye maziwa hayo, nilikotaja kwenye mito mikubwa, ulikoshikiliwa kwenye kando ya mito, leo utoke maisha yako, mafanikio yako, baraka zako, mahali ziliposhikiliwa, leo utoke kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye maji, mahali walipokuangushia huko, walipoangusha mafanikio yako, nafsi yako ilipoingizwa kwenye hiyo mito, iwe ni nguo zako, iwe ni leso, iwe ni nguo ya aina yoyote ambayo ulifungwa humo, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka na achilia huu upako ambao uliambatana na miujiza. Huu ni upako wa kinabii, ni upako wa kinabii uliambatana na miujiza na hitaji la taifa la Israeli. Na achilia huu upako juu yako kwa jina la Yesu. Huu upako unaotamka sasa, unajitabiria, pokea, pokea upako wa kinabii, ukutane na hitaji lako kwa jina la Yesu. Kila shida ikuachie, kila mateso yakuachie kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hebu inua mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, niko hapa, niko mbele zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kila tabu ikaniachie, kila mateso yakaniachie, kila ugonjwa ukaniachie, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, iwe walikuzika kwenye maziwa ya maji, kwenye mito mikubwa, wakasema mwisho wako umekuwa hapo. Leo hii napokea upako wa kinabii. Leo nifunguliwe. Leo nitoke huko walikoniweka. Sema tena, leo nitoke huko walikoniweka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa niko huru, nimefunguliwa, maisha yangu yamefunguliwa, kazi yangu imefunguliwa, masomo yangu yamefunguliwa, biashara yangu imefunguliwa, familia yangu imefunguliwa, ndoa yangu imefunguliwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho wa hekima yuko hapa. Roho wa ufunuo yuko hapa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Niko huru sasa. Sema kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Naomba uketi.